Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Mziki tayari unalipa. Unajua sasa hivi yani mtu akimtaka Kristoff anategemea kwamba lazima kulipe kiwango fulani. Sasa hivi unahitajika labda kwa mfano kwenda kupiga show mahali kama Busia kule kwenu nyumbani, Kisumu ama Mombasani. Wewe ni wale watu ambao unaweza ukaelezea kiwango ambacho umekiweka kama malipo yako?
Unajua sio vizuri kusema kwa sababu kila mtu anakuja na rate yake. Leo utanipigia unaambia unataka hii, ule mwingine ataniambia. So nikisema watu watakuwa wananilipa hivyo forever for the rest of my life, unaona? Ni siri ya msanii kwa sababu ni biashara.
Okay. Kuna baadhi ya wasanii ambao wametangaza wazi viwango ambavyo wanalipa.
Sita kudanganya, ule msanii anatangaza wazi amedanganya.
Uko sure?
Sure, 100%.
Kwa mfano, acha nikupatie mfano. Alikiba ukimtaka kwenye show analipisha $25,000 US na anakuja na band. Diamond pia alitangaza yake akasema ni $50,000 US, sawa na shilingi milioni 5. Ukiangalia ni kwamba hao ni wasanii ambao wanatoka nje wanakuja hapa Kenya na wanalipwa pesa nyingi sana. Nimeuliza hili swali kwa wasanii kadhaa, ningependa kusikia maoni yako. What's your take on that? Wasanii wa nje wanapokuja wanapewa pesa nyingi wakati ambapo msanii wa Kenya ambaye ni star.
Kitu mimi nasema ni wasanii wa Kenya wasisikilie akina Diamond wivu kwa sababu wame work hard. Kenya tunafaa kufanya pia si ni ku work hard. Tuende huko, tufanye kazi yetu, tuzisukume huko. Pia sisi wakituita huko tunawaambia the same thing.
Okay. So what does it take to have that? Uwe na hiyo kiwango ambacho unaweza sema mimi nataka milioni kadhaa. What does it take?
Kitu cha kwanza ni put God first, number one. Unaona? Ukishaweka Mungu mbele, una work hard. Hard working hard. Si ati tu unakaa unajua niko na talent, wacha nifanye muziki niachilia usukumi. Isipofanya kazi unaanza kujiuliza maswali, oh Mungu ananionea, oh presenters akina Tuva hataki kucheza muziki. Tuva na muziki nyingi ana receive kila siku. So usipopush hataiona. Hiyo ni fact, wasanii hawajui.
Very true. Okay. Kwa hivyo lazima uamini Mwenyezi Mungu, lazima ujitume, ufanye bidii, uwe aggressive ndio muziki wako uweze kusogea. Okay, huyo ni Kristoff, bado na mengi sana ya kuzungumza.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.